Mume wako sasa hivi Alhaji ametoka kabisa kwenye kuimba. Hebu tupe wewe, vipi, hajakwambia acha mke wangu au nini?
Jamani eh.
Anakwambiaga nini?
Hajaniambia acha, lakini mwenyewe tu naona kumepwaya. Tulishazoea tuko wawili nini. Kwa hiyo yani naona yani kwangu mimi yani naona kumepwaya, yani kama nimepungukiwa sijui, yani
Yaani kama umefiwa.
kama nimefiwa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo
Kama maki mlikuwa mnatoka wote mpaka wanja ukitamba pale mbele na kukuona, nipapasie kinara, una miss nini?
ya tupo wote. Sasa je.
Nione raha, nipe pale.
Ndio hivyo tena.
Nipe pale kwanza Leila pale. Nipapasie kinanda. Nione raha.
Wapi mfalme MZEE YUSUPH? Hani nipapasie kinanda nione raha.
Ndio. Nione raha. Na yeye yuko pembeni anapapasa, ikawa inakupa hamasa.
Sasa je.
Kwa hiyo kitendo cha kuimba na mumeo kilikuwa kinakupa pia raha ya kufanya ile kazi.
Raha.
Umeichukia.
Sana.
Unawaambia nini mashabiki zako? Kuchukia kwako au chuki yako mwisho wake ni kitu gani?
Sijui mwisho nini, lakini kitakachoendelea ndio kitakuwa kimeendelea, lakini yani siko
Umeichukia. Hauna raha nayo.
kabisa yani.
Mumeo unampenda. Yaani hayo ni mapenzi. Unajua kufuata kile ambacho kinafanywa na mpenzi wako au mume wako ni mapenzi. Kama umpendi mtu, sema afadhali nijiachie. Maana tulisikia eti una mchumba Yemen mwingine, mumeo mwenyewe eti mumeo unamtokea nje.
Sakina.
Kweli ungeacha, hiyo ingekuja?
Yani kusema watu lakini ndo kawaida. Ndo maana nawapotezea.
Wanasema nguo zote zinatoka kwa huyo mtu wa Yemen. Mapesa yale ya kule yanaitwaje ya kule Yemen, pesa za kwao zile zinaitwaje?
Halo. Mariali manini?
Mariali. Yote yanatoka huko.
Ingekuwa niko mbali basi. Pesa zinatoka hapo hapo zinapotoka. Zinatoka jahazi, mume wangu akiniongeza ndo nanunua.
Na unafanya ndo na mwenyewe ukiimba.
Ndo na. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema, acha aseme.
Domo mali yake. Domo jumba la maneno, nilijua mtasema.
Mimi. Sasa je.
Kwa hiyo wache waseme.
Acha waseme.
Turudi pale ambako hujanijibu.
Wapi hapo tena?
Unaacha au unafanyaje au ndio?
Sakina ikifika muda mtasikia.
Lakini raha umeipoteza.
Sina.
Ukitoka ukienda kufanya kazi anakwambiaje?
Hajaniambia kitu. Haniambii chochote.
Anasema changu kuangalia. Na yeye pia anakuonea huruma lakini. Hebu mimi nataka zile moments unazipata.
Sasa sijui yeye kwa yeye.
Yaani kuna kuwaje nyumbani unatoka hivi? Nikusikia amekupigia simu. Vipi mke wangu? Niko naye Mtwara. Sasa hivi tuko Lindi lakini tulikuwa Mtwara wote. Kila saa simu. Mke wangu vipi? Naendeleaje? Yaani raha kweli kusema kweli mzee, pamoja na uhalhaji na yale mambo mengine, kumbe una mahaba mengine. Nimeona niko pembeni, yani wewe ukipiga mzako niko
Sakina mbea.
nasikiliza mwenyewe. Nasikiliza vipi mke wangu? Yaani kuna maendeleo anayafuata. Alhaji MZEE YUSUPH, hongera sana. Hongera kwa kutoka, lakini vile hongera kwa kuchukua utaratibu wa pole pole mke wako abadilike. Maana unajua ungekuwa mwingine hapo kama mwanajeshi.
Tena.
Hebu acha.
Na mangumi na mateke.
Hiyo magumi na mateka. Hata Mwenyezi Mungu anasema mconvince.
Manake japokuwa wengine walizusha, manake nimeambiwa acha la sivyo nitapewa talaka.
Wacha. Wakasema wenyewe wenye maneno yao mjini.
Wakasema, lakini hajawahi kuniambia kitu kama hicho, na sidhani kama kitatokea.
Ndio.
Maneno tu, waendelee kuongea. Washasema sana, wala
Kwa hiyo haka hayo na upungui unanoga tu.
sijaumia, ndo kwanza nanenepa, chezea.
Mtoto wa kike mwenyewe.
Mahaba ya Alhaji.
Mimi alipokuruhusu kuja huku mimi nilijua ndo atakukataza. Unakumbuka nilikuwa na wasiwasi. Sasa mume wake unatangaza hivi. Atatu Unaenda wapi rudi? Lakini niliona pale mpita nikasema kumbe anakuacha mwenyewe. Ndio mahaba yanaitwa hayo. Unamzungumziaje? Mume wa aina gani?
Ni mume ambaye sijui nimzungumzie vipi yani. Lakini ni
Amejaa moyoni Najua naona.
sana.
Hatari, yani watu waongo. Kama kule Yemen tulikuwa tunaambiwa. Alafu nawe kumjaza hivi mzee Yusuph.
Si ndo maneno tena.
Mpaka raha. Mpaka raha. Usicheke. Usicheke maana najaribu kukufikiria na yale unayoyafanya. Na yale watu wanayoyaongea.
Wanayaongea.
Alafu nikija kuangalia maisha yenu ambayo ya kila siku, basi nazidi tu kuchoka, nasema vipi kwani? Mbona kuna mengine yanakuwa.
Upati jibu.
Aliposikia habari ya Yemen kwamba una mchumba akasemaje? Una bwana, maana sio mchumba.
Na bwana, si hakuna.
Anajeuri, anataka talaka yake, anataka kuolewa Yemen, tulisikia.
Sijawahi kuomba talaka.
Tukasema acha.
Hata nilipotukanwa sana nikaambiwa sana, lakini sikuomba talaka.
Hujawahi kumuomba hata siku moja?
Niliumia mwenyewe kama mwenyewe, nikaumia, nikaumia, nikaumia. Lakini
Hujawahi. Na yeye hajawahi
sikugombana naye wala sikudai talaka.
kukutamkia kwamba kutaka kukupa talaka yeye?
Hapana.
Nikwambie siri moja. Mzee nisamee. Aliniambia siri, nasema. Nilimwambia hivi.
Sakina, mbona unacheka peke yako?
Nilimwambiaje? Sasa hawa wanawake ndio unasumbuka hivi kichwa kinakugonga. Leila nikasikia hivyo unamwacha. Sijui nini sasa unamwacha, lina umemwacha. Sakina siwezi kumwacha. Aliniambia siwezi kumwacha, nampenda. Kwa hiyo mumeo anakupenda. Yaani alikiri kwangu kwa kinywa.
Najua.
Shahidi malaika wangu wawili na wewe kwa jumla wanne. Wanaotulinda. Alisema kwamba hawezi kukuacha. Kwa hiyo unasema hukuwahi kuomba talaka.
Sijawahi.
Na hutarajii kuomba talaka. Nyanga nyanga mwenyewe.
Sana tu.
Kipi nampendea sana?
Vingi tu. Vingine haviwezi kuzungumzika.
Kinachoweza kuzungumzika. Mume busara, sijui nini. Hajawahi kukugombeza gombeza, yani sio mwanamume mwenye makelele. Maana kuna wanaume wana kelele. Yeye vipi?
Hana makelele. Yaani tangu tumeoana mpaka leo sijawahi kuona hata kama nimekosea haniambii kwa makelele. Anakaa chini anasema kiupole na mimi huwa sipandi. Kama nimekosea nyamaza zangu.
Mtoto alofundwa mwenyewe Mtwara, Mikindani.
Na hajawahi kunipiga hata siku moja.
Hata kibao. Wacha wewe. Hata maneno yote yatokea.
Yaani sijui nisemeje.
Raha tu unazipata.
Hajawahi. Sana.
Nari nari.